Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Karibu tuzungumze michezo na yale yote ambayo yanatokea sehemu tofauti za kimichezo. Na kama kawaida yetu tunazungumza na wadau, wachezaji, mashabiki wa michezo wakituambia yale yote ambayo yanahusiana na kimichezo. Tuko hapa tumepewa udhamini mkubwa kabisa na kampuni ya kubashiri Leonbet, na nikwambie tu michuano hii ya Chani ikiwa inaendelea, unaweza kubashiri kupitia Leonbet, lakini pia unaweza kukata kiu yako kupitia maji mazuri kabisa GSM Pure Drinking Water, unaweza kukata kiu yako kabisa. Mimi ni Malkia wa Soka, nipo na Mikoi Kisugu, tumeweza kumtembelea hapa katika maeneo yake. Mambo vipi ndugu yangu?
Hala, mambo mazuri.
Allah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kunilinda. Anaonyesha mapenzi makubwa kwangu pamoja na familia. Ameendelea kunipa afya njema, anaendelea kunilinda, lakini pia nichukue nafasi hii niendelee kumuomba yeye Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya njema mimi na familia, lakini pia naendelea kumshukuru, kumuomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha ndugu zetu wote waliokuwa na afya mgogoro basi wanarejea katika hali yao ya kawaida na kuweza kulitengeneza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inshallah.
Inshallah.
Sawa, Kisugu bwana, naona Misri kumenoga.
Yes, mambo mazuri. Juzi kuna mtu kajipendekeza akachukua tharasa.
Nani?
Akachukua tharasa, no.
Mbili bana.
Sinina akachukua.
Sinina
Yes, Waarabu wanasema sinina kwa sababu kuna wahida, sinina, tharasa. Ile ni sinina. Kuna mtu akachukua mbili.
bin Wahed.
Yes, ni jambo ambalo limetufurahisha Simba. Ni jambo ambalo linatupa matumaini makubwa. Kuna namna ambavyo timu yetu inaendelea na maandalizi kule sawa nani Misri. Kuna kila jambo linakwenda sawa sawa. Leo timu imeweka kambi pre-season. Ziko hoja za ambazo mimi naamini si za msingi zimejaribu kutolewa. Watu wanaamini kwamba kukaa pre-season nje ya nchi, kwamba kila unapokwenda basi lazima uchukue taji kwenye nchi yako. Sisi tumekwenda pre-season nje ya nchi miaka miwili mitatu iliyopita. Hatukuweza kuchukua ubingwa wote katika ligi ya ndani kwa maana ligi ya NBC, lakini bado tumekwenda kuwa bora kwenye bara la Afrika.
Kwa hiyo naamini kwamba pre-season nje bado inawajenga katika mechi za kimataifa.
Yes, mimi na imani kubwa na pre-season kufanya nje ya nchi, lakini ukiondolea kuna namna ambavyo pre-season mnakusanya mataji, lakini pre-season ni moja ni kwenda kutengeneza brandi. Vilabu vikubwa vyote duniani vinatoka sehemu moja vinakwenda sehemu nyingine. Leo nenda kaiangalie labda Inter Milan, nenda kaiangalie leo Barcelona, nenda kaangalie Real Madrid. Ni vilabu ambavyo vina uwekezaji mkubwa kwenye nchi yao. Ni vilabu ambavyo wameweka standard nzuri kuanzia pitch, gym na vitu vingine kwenye nchi yao. Lakini ndio vilabu ambavyo vinaongoza kuacha vitu vyote kwenye nchi yao kwenda kwenye nchi nyingine.
Nyingine
Kwa hiyo leo hatuwezi tu kuchukulia pre-season kama ni sehemu ambayo ya kwenda nje ya nchi, lakini tunachukulia pre-season ni moja ya nafasi ambayo tunaipata kwenda kutengeneza brand yetu kuwa kubwa zaidi. Leo hii watu wa football wamekaa duniani. Watu wa football wamekaa kwenye bara la Afrika. Leo wanaitafuta Simba iko wapi? Timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wanaamini kwamba timu ya Simba iko Misri.
unafanya pre-season.
Wana pre-season. Kwa hiyo kambi inaendelea vizuri. Naamini kwamba kila jambo kiko sawa sawa. Kama kungekuwa na tofauti yoyote, basi wana Simba ambao tumebaki Tanzania tungepata taarifa. Kwa sababu Simba tuna ubora mkubwa kwenye media zetu, Simba tuna ubora mkubwa kwenye vyombo vyetu vya habari, Simba tuna msemaji mkubwa, msemaji ambaye kila klabu inatamani kuwa naye. Juzi Mpenja TV mlikuwa mashahidi. Mashabiki wa Yanga nguli, Godi Yanga kumshika Ahmed Ally kwa dakika chache tu. Godi Yanga amebadilika hata kimuono, kimtazamo.
Baada ya mshika Ahmed.
Yes, wamerukaruka, wanashangilia. Leo tumekutana na semaji, tunawaambia Godi wakitaka starehe za semaji waje Simba, sisi tunazipata kila siku, tuko naye.
Nilimwona hata Kevo.
Kevo na hata rangi yake imeongezeka kwa white.
Yaani ametakata.
Yes. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kungekuwa na tofauti yote Misri, tungepewa taarifa kupitia msemaji wa Simba, lakini kila jambo linakwenda vizuri.
Kubwa zaidi ambapo pia naamini ni faraja kwa mashabiki. Tumeona wale nyota mpya ambao mnatarajia. Kuna mshambuliaji Jonathan Sowah, lakini kuna kiungo mshambuliaji Bajaber wameweza kuingia kambani katika mechi za kirafiki. Mnasemaje leo mashabiki wa Simba?
Waswahili wanasema siku zote safari njema inaanza asubuhi.
Nyota njema onekana asubuhi.
Asubuhi. Black Lion Jonathan Sowah ni kiumbe pekee kimefanya maajabu kwenye ligi ya NBC akiwa Singida United, Singida Black Star. Ni kiumbe pekee kilicheza mechi chache kwenye ligi ya NBC akiwa Singida, ndani ya mechi 10 kafanikiwa kufunga goli 13.
Tayari.
Tunaamini uwezo wake. Tunaamini Nia yake, tunaamini kujitoa kwake, kuna jambo kubwa anakuja kuiongezea kwenye Simba Sports. Leo hii Jonathan Sowah, yako maneno mengi yamesemwa, lakini ukweli utabaki uko pale pale. Watu wengine sasa hivi kuna propaganda wanasema Sowah hana nidhamu eti kwa sababu alipewa kadi nyekundu. Lakini leo niwaambie watazamaji wako wa Mpenja TV, ligi ya NBC na timu 16 kwa takwimu sahihi hazina mashaka yote. Katika timu 16 za ligi ya NBC, timu moja tu ndio haijapata kadi nyekundu mpaka ligi inakwisha.
Timu gani?
Simba Sports.
Msimu uliopita huo?
Yes. Maana yake kama tunaamini mchezaji kupewa kadi nyekundu ndio utovu wa nidhamu, basi tukubaliane vilabu 15 vya ligi ya NBC havina nidhamu wachezaji wake.
Kama ndio hivyo.
Yes.
Kuna balaa Kisugu.
Nenda kawaambie Sowah tunaye na tunatamba naye. Lakini kuna mtu umezungumzia Mohamed Bajaber, kiungo mmoja matata. Yule anapewa jina nipe chafu nikupe nzuri. Yaani ukiweka mpira juu kule anakwenda anachukua anaweka chini anatengeneza hapo anacheza ile entertainment football.
Mshampana jina.
Moja katika viungo ambao mimi naamini wanakuja kwa MVP ya Ligue NBC ni Mohamed bin Jabel. Kwa ubora wake, si kwa sababu ya rangi yake. Leo kwa nini nazungumza hivi watu hawanielewi? Kwa sababu kuna watu wengi Tanzania wanapenda vilabu hawapendi mpira. Mwenye kupenda mpira ndio atajua ubora wa Mohamed bin Jabel. Mwenye kupenda mpira ndio atajua ubora wa Mohamed bin Jabel. Kwa nini nasema hivyo? Nenda kaangalia ligi ya Kenya, Azam burudani kwa wote wanatuonyesha. Ni mchezaji pekee kwenye ligi ya Kenya kutoka kwenye timu ya polisi. Kocha wake yule ambaye ameshawahi kuwa kocha ya KMC, ameshakuwa kocha wa Azam, nakumbuka, si ndio? Wanamuita nani yule? Nimemsahau kidogo yule mwalimu. Si umeelewa vizuri? Yule mchezaji anatokea pembeni kwenye ligi ya Kenya, amefunga goli 13. Na kama kuna mwamba anabisha wakutafuteni Mpenja tuweke, nimhesabie mechi. Simba hatubahatishi. Simba tunahitaji kuweka standard ya ubora kwenye klabu yetu. Standard yake tutaiwekaje katika ubora? Maana yake lazima tusajili wachezaji waliokuwa bora ili standard ya Simba kwenye bara la Afrika iende kafanyaje? Ikasimame pale pale. Tumezamiria, tuna nia, tukiongozwa na kamanda shupavu, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Dhamira ya kiongozi wetu kuiona namna ambavyo Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi mashabiki, sisi wanachama, sisi wapenzi tuko naye bega kwa bega, mguu kwa mguu, kuona malengo ya Simba yanaenda kufanyaje? Yanakwenda kukamilika. Witi, sikiliza nikwambie. Wametaka ndio hivyo, hawakutaka ndio hivyo, mwakani Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Bwana Kisugu anasema kwamba deal cancelled. Bosi amesema here to stay miaka miwili. Feisal Salum. Mlimtamani sana.
Niwapongeze Azam kwa kumbakisha mchezaji mzuri. Mmoja katika wachezaji mimi na waheshimu kwa uwezo mkubwa wa football, Feisal Salum Feitoto. Na moja katika mashabiki ambao walikuwa na nia na matamanio ya kumwona Faisal, moja ubora wake anakuja kuchezea klabu bora ni mimi. Lakini hakuna namna. Kristo riziki, Waswahili wanasema akiliki. Tunawapongeza Azam kwa kumbakisha mchezaji wao mzuri, kwa kumuongezea mkataba mpaka 2028, japokuwa hajasaini, mimi na hakika kwamba atasaini mpaka tarehe naijua na mahali pa kwenda kusaini napajua. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza Azam, ni mchezaji ambao umembakisha, nafikiri klabu ina malengo yake.
Hilo limewaumiza wana Simba.
Leo Azam Football Club, witi hilo nitakujibu, wana mpango mkakati katika kombe la shirikisho barani Afrika. Moja mkakati wao, ukitaka kuona Azam mwaka huu wamedhamiria, wameteremsha moja katika walimu bora kwenye bara la Afrika, Ibenge. Lakini la pili, nenda kaangalia registration ambayo Azam wanaifanya. Unaona kabisa hawa jamaa wana nia na wamedhamiria kuona namna ambavyo mwaka huu wanaingia katika ushindani mkubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na ndio maana timu yenye malengo huwa inapambana kuhakikisha mchezaji ambao wao wanaamini ana msaada mkubwa anabaki kwa kumboreshea maslahi ya mkataba wake. Sio mchezaji unamng'ang'ania abaki kwenye klabu yako, hutaki kujua wala kuongeza maslahi yake kwenye maisha. Leo mchezaji unamlipa milioni 12, unamkataza kwenda kuchukua dola 350, dola 3,500, dola 35,000.
Mbona kama kuna mtu nampiga dongo?
Nisikilize vizuri witi.
Napowapongeza Azam kwa sababu najua namna ambavyo walivyokwenda kufanya maboresho kwenye mkataba wa Feisal Salum. Siwapongezi wengine wanaong'ang'ania kumbakiza mchezaji bila kuboresha mkataba wake. Guys, moja ya mwanadamu ukitaka sifa kuwa huru ni kusema ukweli mbele ya Mungu. Nawapongeza sana Azam. Lakini wale akina Hawa kwa hiki kitu ambacho wanachokifanya, wale akina Hawa wale siwaungi mkono katika hiki.
Sawa. Ni jibu ya Feisal imewaumiza wana Simba.
Haijatumiza kwa sababu alikuwa si mchezaji wetu.
Lakini si mlikuwa mnamtamani?
Matamanio hayawezi kukupeleka kwenye kuumiza.
Mlijibu hakika.
Hakuna mwana Simba alijipa uhakika.
Alikuja,
Example, no. Example ni mimi. Mimi niliwahi kusema kwenye matamanio nilikuwa natamani, lakini niliamini kwamba Azam nani Feisal Salum ana mkataba wa Azam. Na siku zote huwezi kuumia kwenye football, kuna kitu kinaitwa tetesi. Na mbaya zaidi tetesi zilizopo zimetengenezwa na waandishi ambao wana nia ovu na Simba Sports. Wao wanagombanisha kumzungumzia Feisal ili ikikosekana kuingia ugomvi kati ya mashabiki wa Simba na management ya Simba. Hans Rafael, mimi namtaja jina simuogopi. Aliambia watu kwamba Feisal amemalizana na Yanga, alisema kusema. Nenda kaulize washabiki wa Yanga wameumia.
lakini kuna shabiki mmoja wa Simba bwana alisema kwamba Feisal asipoenda Simba anavaa jezi ya Yanga.
Mtazamo wake ambao huwezi kufananisha na mimi.
Sasa ina
Ngoja nikwambie mtazamo wake, na yeye ameonyesha hisia zake na mapenzi yake juu ya Feisal, namna ambavyo anafanyaje, anavyomtamani. Kwa hiyo mimi nasema sio dhambi. Mpira mchezo wa maneno. Leo hii mnataka kumhukumu mchezaji wa Simba eti kwa sababu kasema Feisal atakapokuja kwetu sisi akikosa kuja ataenda kuvaa jezi ya Utopolo, si ndio? Kuna mtu kasema Elie Mpanzu akionekana atoa bilioni 10, mlienda kutudaia. Ili mshabiki wetu sasa akavaa hiyo jezi ya kwao anayoitaka, kwanza walete bilioni 10, milioni 10 yetu. Football mchezo wa maneno. Kuna muda mwingine raza ya mpira uwepo, lazima maneno yawepo.